Leo tunaangazia ugonjwa wa saratani au kansa. Swali letu hii leo mtazamaji, je, una maoni gani kuhusu namna kansa inashughulikiwa hapa Kenya? Je, una maoni gani kuhusu namna kansa au ugonjwa wa saratani inavyoshughulikiwa hapa Kenya? Tuma maoni yako at NTV Sasa, at Salim Swaleh 001, at Nuru_Abdulaziz, na tutaangazia baadhi tu ya maoni yenu. Hivi sasa nitampisha mwenzangu Salim Swaleh na jopo lake kuangazia swala hili kwa upana.
Naam, shukran sana Nur Abdulaziz. Bila shaka mtazamaji, kama alivyosema Nur Abdulaziz, leo tunazungumzia masuala yanayohusiana na ugonjwa wa saratani na tunaangazia mengi kuhusiana na ugonjwa huo, na ni ugonjwa ambao umekuwa, kulingana na takwimu ambazo zinatujia ni kwamba takwimu ambazo tunazipata ni kwamba bila shaka saratani inaua zaidi ya watu 40,000 kila mwaka humu nchini, na kinyume na ilivyokuwa katika miaka ya huko nyuma, sasa ni dhahiri kwamba ugonjwa huo haubagui au hauchagui, unawapata walala hoi mpaka walala heri, wadogo na hata wakubwa. Na swali ambalo wengi wanajiuliza ni kwa nini pengine hatua za kimsingi hazijachukuliwa kwa upande wa ngazi za serikali kuhakikisha kwamba tunaweza kudhibiti ugonjwa huu au tunaweza kutafuta pengine njia mwafaka zaidi ya kukabiliana na mambo kama hayo. Na hapa studioni na wageni ambao tuko nao kwa siku ya leo, pamoja na mimi hapa ni mwenyekiti anayeondoka wa mtandao ambao unaleta pamoja taasisi zinazohusika na masuala ya kansa nchini KENCO, David Makumi, si mgeni sana katika studio zetu. Asante sana kwa kuweza kufika. Pamoja naye ni Mheshimiwa Gertrude, seneta maalum na ambaye pia ni mmoja kati ya wale ambao wamepitia madhila ya kansa na wamefanikiwa wao. Atakuwa anatueleza siri kubwa ya ufanisi wake na kufanikiwa katika safari hiyo, lakini nini vile vile kifanyike katika masuala ya kisheria ili kuona kwamba gonjwa hili tunaweza tukalikabili kama nchi. Pamoja naye mwisho kabisa huko tunaye Daktari Samson kutoka taasisi au tuseme ni bima ya kitaifa ya afya NHIF, na ni wengi wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na NHIF, nafasi ya NHIF katika kujaribu kukabiliana na kansa au kujaribu kuwapunguzia mzigo wale ambao wanapitia safari hiyo ya ugonjwa wa saratani. Asanteni nyote kwa kuweza kufika, na moja kwa moja tu nitaanza nawe Mheshimiwa Gertrude. Wengi wamekuja kukubali kwamba kansa haichagui wala haibagui, kwa maana kwamba inawapata wenye hela na wale ambao hawana hela, inapata wakubwa na wale wadogo, maskini, tajiri, lakini kuna mwanya mkubwa sana katika swala zima la matibabu, kwa sababu ni ugonjwa ambao gharama yake iko juu sana. Kidogo safari yako ilikuwa kwaje? Tuanzie hapo.
Asante sana kwa mwaliko huu kuja studio ili niweze kuzungumzia hali yangu vile ilikuwa wakati nilipata saratani mwaka wa 2013. Na bila hata kuendelea, ningependa kusema kwamba hii ni fursa mzuri sana, kwa sababu ni fursa ile nitaambia Wakenya na kila mtu ya kwamba mimi ni thibitisho ya kwamba Mungu anaweza. Mimi ni thibitisho ya kwamba hakuna kitu kigumu, na tukimwamini Mwenyezi Mungu kuna vile anakushughulikia na anakuonekania ili watu waweze kuona na wajua kwamba yeye ni daktari na yeye anaweza. Kwa hivyo nataka niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, na nataka niseme kwamba mwaka wa 2013 wakati nilipatikana ya kwamba niko na kansa, ilikuwa uchungu mno kwangu. Kama wakati huo nilikuwa ninafunza Jomo Kenyatta University, ilikuwa uchungu sana kwa watoto wangu, ilikuwa uchungu sana kwa jamii yangu. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba nilishikwa na butwa ya kwamba nilikuwa na kansa, lakini baada ya machozi niliamua ya kwamba lazima niweze kumtegemea Mwenyezi Mungu na niwe na mwamko mpya kwa hali yangu, na nikasema kwamba nitamtegemea kwa vyote ili aweze kunipa nafasi ya pili ili niweze kuishi na nipeane ujumbe huu napeana wakati huu. Na nataka niseme kwamba hiyo wakati nilipata kansa ilitupata, tulikuwa na shaka kubwa kama jamii, kwa kuwa nilienda Karen Hospital na wakati iliyosemekana kwamba nilikuwa na kansa, hatukujua kama jamii tutafuata mwelekeo gani, na tulikuwa tumepewa options tatu ya kwamba tuende India, South Africa au Europe kwa matibabu, na si kujua nitaanzia wapi, kwa kuwa hata ile gharama walikuwa wanauliza ilikuwa gharama ya juu sana, fedha walikuwa wanaitisha ilikuwa fedha ya juu sana.
Na mimi sikujua nitafanya nini. Nakumbuka kwamba kila mara nilikuwa naenda katika chumba changu cha kulala nikifika nyumbani, na ningetazama ukuta na ningelia machozi kabisa. Nilikuwa nalia kabisa nikiambia Mwenyezi Mungu, la hasha, mimi sitakubali nife, tafadhali nifungulie njia ya fedha, nifungulie njia ile niweze kusema kwa kinywa changu ya kwamba nilikutazama na wewe ukanionekania. Sasa ile ilifanyika, nilienda JKUAT na nikazungumza pia na marafiki wangu, nikazungumza na Vice Chancellor, nikazungumza pia na jamii yangu, nikazungumza na marafiki ya kwamba nilikuwa na kansa, na hata sio mimi nilizungumza, waliambiwa na madaktari, na jamii ilikuja pamoja. Marafiki wangu wa Jomo Kenyatta University walikuja pamoja, na pia jamii yangu ilikuja pamoja na kukusanya pesa za kwa haraka haraka ili niweze kuenda matibabu India. Nataka niseme ya kwamba nilienda India sababu hapa kukuwa na suluhisho ya kunisaidia ili niweze kupona.
Na hilo ni jambo ambalo bila shaka tutaligusia katika mazungumzo yetu hapa kuhusiana na uwezo wa nchi, uwezo wa taasisi zetu za afya, uwezo hata wa serikali wa kujaribu kuhakikisha kwamba ugonjwa huu wa saratani unaweza ukadhibitiwa humu humu nchini. Lakini nikija kwako David, kuna wengi ambao wanasikia kansa, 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 kansa. Tuanzie katika nukta ya msingi zaidi, kansa ni nini?
Asante sana kwa mwaliko, na ni vizuri kuanzia hapo, sababu tunaweza ongea juu ya kansa na kumbe hata watu hawafahamu ugonjwa wenyewe ni nini. Ugonjwa wa kansa ni ugonjwa ambao huanzia kwa zile chemichemi ndogo kabisa katika mwili, cells. Unaanza hapo, na ugonjwa wa kansa unaweza athiri kiungo chochote cha mwili. Inaweza kuwa ni mapafu, matiti, inaweza kuwa ni utumbo, inaweza kuwa ni maini, inaweza kuwa ni figo, inaweza kuwa ni ubongo, sababu viungo vyote vya mwili vimeundwa na mamilioni mabilioni ya cells. Na ugonjwa wa kansa huanzia hapo ambapo zile cells za mwili, kwa kawaida cells hukua na zinafika kimo na mwili ina njia ya Kuziondoa.
Kuziondoa.
Lakini wakati ukiwa na ugonjwa wa kansa, zile cells zinaanza kukua kwa njia ambayo si ya kawaida, uncontrolled, na zinaendelea kukua, badala ya mwili kuziondoa zinaendelea kukua ama kumea zaidi. Ndio tunasema kweli zile cells they are cancerous cells. Manake tofauti ya zile cells na cells zingine za mwili ni kwamba zikianzia tuseme kwa matiti, kwa mfano, zinaweza toka kwa matiti ziende kwa mapafu, ama zitoke kwa matiti ziende kwa mifupa. Bado ni zile cancerous cells. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao unaanzia kwa cells. Na ugonjwa wa kansa, cha muhimu ni kujua si ugonjwa wa kuenezwa. It's not communicable, it's not infectious. Si ugonjwa ambao ninaweza kueneza kutoka kwangu kwa mwingine.
Haiambukizi.
Haya, si ugonjwa wa kuambukiza. Ni ugonjwa ambao ni moja ya yale tunaita magonjwa ambayo si ya kuambukiza.
Kuna wale ambao wanasema kwamba kansa ikiwa itagunduliwa mapema inakuwa ni rahisi pengine kushughulikia na kuweza kutibu. Lakini wengi hatujui pengine dalili za mtu ambaye ana kansa, kama kunazo dalili au hivyo vipimo ni vipimo vya aina gani labda?
Naam, ni vizuri tukishajua ugonjwa ni gani, maybe kabla tuseme zile dalili, ni vizuri kuongea kidogo tu kwa zile tunaziita risk factors ama mambo ambayo huongeza uwezekano wa kupata saratani. Manake tunajua takriban 40% that 40%, 40, Asilimia 40 ya tunaweza jaribu kuzuia.
Asilimia 40 ndio.
Kuna mambo ambayo tunajua yanaongeza uwezekano, ndizo tunaita risk factors, na ni mambo ambayo tunaweza jizuia. Utumiaji wa tumbako ama uvutaji wa sigara kwa aina yoyote ya tubako, utumiaji wa pombe Pia tunajua unaongeza uwezekano mambo ya lishe. Pia kuna virusi fulani kama virusi vya HPV ambavyo vyatuletea saratani ya cervix. Kuna virusi fulani, kukosa kufanya mazoezi. Hizi ni mambo ambayo tunajua, na pia mambo ya exposure kwa kemikali fulani fulani kama vile benzene ambazo zinaongeza uwezekano wa kupata saratani. Lakini kwa dalili za saratani zinategemea na kile kiungo cha mwili ambacho kimeathiriwa na saratani.
Kimeathiriwa, ndio.
Kwa hivyo dalili za saratani ya matiti tuseme si sawa sawa na dalili ya saratani ya damu. Dalili zinategemea na ile kiungo ambayo imeathiriwa. Lakini
Wakati mwingi katika wakati kunakuwa na mjadala wa aina hii, unasikia kwamba wananchi wa kawaida wanaambiwa bwana, ukiwa na uvimbe mahali usikie kuna ugumu ugumu, uwe ni kengele ya hatari hiyo.
Ndio.
Lakini kuna kansa ambazo si lazima zije na uvimbe labda.
Ndio.
Acha nitachangia kwa hayo.
Ndio.
Ndio mheshimiwa.
Mimi kama cancer survivor ningependa kusema kwamba hatuwezi kaa chini kusema kwamba dalili ya kansa ni hii, kwa sababu kansa tofauti iko na dalili tofauti. Kwa mfano, wakati nilikuwa na saratani nilikuwa nasikia uchungu, damn pain hapa karibu na paja na kiuno ha?
Na kiuno, ndio.
Kwa hivyo mimi sikujua nini ilikuwa inaendelea, hiyo uchungu ilikuwa hapa, lakini mtu yule yuko na kansa ya matiti, uchungu haitakuwa hapa, itakuwa labda somewhere there. So nataka niseme pia, wakati tunazungumzia mambo ya kansa, wacha tusemezane ukweli na Wakenya waweze kujua kwamba ndio tuko na risk factors ya cancer. Kuna ile watu wanavuta sigara, watu alcohol and all that, lakini kuna pia factors zingine zile hazijulikani kuhusu kansa inatokea namna gani. Na tena kuna zingine pia genetic factors, ile unapata maybe some bad gene inakuwa mutated, inaendelea kusambaza, alafu inakuwa generational.
Na najua kuna wengi watazungumza kwamba umezungumzia masuala ya lishe na kila kitu. Wengi watajiuliza, zamani watu walikuwa wanavuta sigara, zamani watu walikuwa wakinywa pombe, walikuwa wakila vyakula ambavyo kwa sasa tunaambiwa ukila chips, ukila fast food hizi pengine kwa ajili ya unene, mtu unaweza ukawa ni rahisi zaidi kupata ugonjwa. Nini kimebadilika? Lakini labda tu Sam, kuna uhusiano gani wa kati ya NHIF na ugonjwa wa kansa? Kuna support ya aina gani ambayo mtu ambaye ana NHIF card anaweza kupata? Ni kwa kiwango gani anaweza kupata matibabu kupitia NHIF mtu ambaye anaugua kansa?
Kwanza kabisa asanti kwa mwaliko huu ili kuweza kupatiana wasia ambao NHIF ambao benefits ambazo NHIF hupatia members wake katika ugonjwa huu wa saratani. Ningeomba kuongea kwa Kizungu manake
Pale ambapo unaweza ukachanganya changanya, lakini pengine tujaribu tuwe katika Kiswahili ili watu wafaidike zaidi.
Sawa sawa. Mwanzo kabisa mandate ya NHIF ni afya, healthcare financing, making it sustainable as far as financing for healthcare is concerned.
Unaweza ukachanganya hapa na pale.
There is the aspect of access and quality healthcare. Na wakati ambapo tunaelekea hii ngano ya universal healthcare, tunaangalia access, tunaangalia quality of these services and making sure that the expenditure to access these services is not catastrophic. Si ambapo mtu akitaka kuaccess healthcare mahali fulani itabidi awe maskini kwa sababu ameenda kupata services zile za healthcare. Nini ambacho NHIF hufanya? Kwanza kabisa members wa NHIF wako na access to several benefits. Kuna hii ambayo ni saratani, kuna a particular package for it, it's called the oncology package. Other than that, kuna zile packages ambazo zina augment the oncology package, kwa sababu oncology package by itself covers radiotherapy, which is conventional therapy plus brachytherapy, which it's a more advanced technique of radiotherapy. Alafu kuna chemotherapy. Hizi ni madawa ambazo zinatumika katika matibabu ya saratani. Other than that, kuna imaging that is needed whenever you are managing cancers. You might need MRIs, you might need CT scans, you might need ultrasounds, either in the direct management or diagnosis of these cancers.
And recently kumekuwa na introduction ya PET scans at Aga Khan Hospital. Is the first hospital in the region to launch it, and NHIF has contracted the hospital to offer PET scans for cancer cases.
Na hizi package ambazo unazizungumzia Sam, zinaweza zikapatikana hata na mwanachama yeyote wa NHIF au pengine lazima wewe ni mfanyakazi wa serikali au kitu kama hicho?
Benefits zenyewe, they are available to all members. The oncology package is available to all members with specific limits. So when it comes to the oncology package, for the chemo, there is complex chemo and there is basic chemo. For the basic chemo, the fund in a finance up to 150,000. That is 6 cycles of 25,000 shillings each. And then we are considering that management of cancer is not just about the cycle. It is a whole treatment plan. So we have provisions that allow the fund to take care of any other added cycles that will be needed to complete the treatment plan. Alafu ikifika for the complex chemo, the cover is up to 600,000, with also a provision in case there are more cycles that are needed in the management of that patient, it can be expanded to take care of that. Then when it comes to radiotherapy, it's up to 72,000. Yes.
Asante, pengine tutakuwa baadaye tunajiunga na Mheshimiwa Sabina Chege kwa njia ya simu ili kujua tu kwa upande wa kisheria nini kinafanywa, lakini tukirudi kwako Makumi, hili swala la ni jinsi gani au ni wakati gani mtu anaweza kugundua ugonjwa wa saratani ina umuhimu gani katika mchakato mzima na safari nzima ya kuanza kupona?
Naam. Hilo ni swali muhimu sana na linalingana na ile mambo tunazungumzia hapo awali kuhusu zile dalili. Cha muhimu ni kwamba kuna mambo mawili, tusingojee dalili zozote, na kile tunahimiza ni kwamba kila Mkenya, kila mtu akisikia mwili wake dalili ambazo si ya kawaida, tuseme uvimbe, ulisema unaweza kuwa na uvimbe ama kidonda ambacho hakiponi, una uvimbe pahali popote kwa mwili, umepoteza uzito kwa muda sasa ambao unasema si wa kawaida na labda hata hauna uchungu.
Kiponi.
Ugonjwa wa saratani kwa watu wengi hauna uchungu, hauanzi na uchungu. Anaweza kuwa amepoteza uzito, ameweza kuwa ana shida ya kumeza kwa mfano, ama kwa kwenda haja kubwa, ama anashindwa na kula. Kwa hivyo ni dalili nyingi ambazo si lazima tuzingoje, lakini hata kama hauna uchungu, usikie una zile dalili, usiseme na ngoja uchungu, lazima uende uonekane. Kwa hivyo ni ile tulisema ya kwamba ukiwa na dalili zozote, inaweza kuwa si saratani, inaweza kuwa ni ugonjwa wowote, lakini si vizuri kungojea mpaka labda hata kama ni uvimbe mpaka upasuke uwe kidonda. Ni vizuri uende uangaliwe. Lakini kile kingine ni kwa wale ambao hawana dalili yoyote, wananchi ambao wanatembea katika kwa vijiji na wanaoendelea na kazi zao za kawaida. Kuna kitu ambacho tunaita screening. Screening ni kujaribu kugundua kama una ugonjwa kabla dalili zitokee, before any signs. Kwa hivyo ni mtu ambaye hana dalili zozote, unaenda kwa hospitali, na ni vizuri kujua kwamba si saratani zote ambazo tunaweza fanya screening. Kuna zile ambazo ni very common na ambazo screening ama hiyo
Iseme tu
uchunguzi huo wa kuangalia ambayo tunafanya. Saratani ya kwanza ni ile tunaita cervical cancer. Hiyo ni ambayo tunasema screening saves lives. Na hiyo ni screening ya cervical cancer inatakiwa kuwa kila pahali, hata kwa dispensary wanaweza fanya screening for cervical cancer, sababu siku hizi tuna njia nyingi ambazo tunaweza tumia kufanya screening ya cervical cancer. Na screening nyingine ambayo tunajua sayansi imetuonyesha kwamba ina manufaa ni screening ya breast cancer ama saratani ya matiti. Kila mwanamke anaambiwa kwanza ye mwenyewe ajijue matiti yake iko hali gani na kaaje, na anafundishwa jinsi ya kujikagua. Lakini pia kuna screening ambayo anatakiwa kwenda hospitali kwa na miaka 40 afanyiwe screening na mammogram, mashine ambazo zilipeanwa kwa kila counties na kadhalika, lakini hatujui kama kuna wataalamu wa kuzitumia, manake kuna zile za screening mammogram zimo kwa counties, lakini kwingine hazitumiki, manake labda hakuna wataalamu na kadhalika. So screening ya matiti From 40 years and above. That is recommended. Another screening ambayo tunatakiwa kuwa tunahimiza katika nchi ni screening ya ugonjwa tunaita colorectal cancer ama saratani ya utumbo mkubwa, the colorectal cancer. Hiyo screening pia iko, lakini Wakenya wengi hawajui ya kwamba unaweza enda screening ya colorectal cancer, na pia unaweza kuta labda akienda labda NHIF na daktari atatuambia kama watatulipia screening procedures.
Hawajui. Ehe. Au ehe. Lakini nataka nimlete Mheshimiwa Sabina Chege kwenye mjadala huu, ana yuko kwenye laini ya simu sasa hivi na nitakuwa nasikiza maoni yako. Mheshimiwa Sabina, kama unanisikia, karibu sana kwenye NTV Sasa.
Asante sana.
Naam, labda kwa mukhtasari sana tunazungumzia tu jinsi serikali na swala zima la sheria, maanake tuna sheria ya mwaka 2012 ambayo inazungumzia masuala ya kudhibiti na kutibu masuala ya saratani, lakini kimsingi inavyoonekana ni kwamba mzigo bado ni mkubwa sana kwa Wakenya. Kama bunge mnafanya nini kuhakikisha kwamba mzigo kwa wale ambao wanapitia safari ya kuugua saratani, mzigo unakuwa mwepesi kwa upande wa gharama na mambo mengine?
Kwanza tulikuwa na kwa budget tumeweka zile 4 cancer centers ambazo ziko supposed kuwa moja Kenyatta, zingine Kisii Hospital, nyingine Mombasa na kuna ingine moja ambapo nimesahau pale inaenda. Nyeri pia, wakati tulikuwa tunafanya UHC tulilaunch pia tukatengeneza cancer center kule Nyeri. Lakini jambo la kwanza ni tuliona kwanza serikali ilikuwa inangojea wagonjwa wafike kwenye hospitali.
Naam.
Na sisi tunawaomba sana magavana, tunataka kupeleka cancer treatment pale kwa primary health care, pale kwa health services, kwa dispensaries, the health centers, na haswa wa maneno ya ambayo kama sasa ni ile diagnostic ile tu, ukienda kwa hospitali, ukienda pale kwa dispensary utapata nurse ama utapata clinical officer ambaye anaweza kuelekeza pahali ambapo ungepata matibabu ambayo yanafaa. Tumepata ya kwamba Wakenya wengi hungojea mpaka wakati wa mwisho. Kansa ikiwa sasa ama saratani ikiwa imekuwa uchungu, mara nyingi inakuanga sasa kwa ile stage 4. Na kwa hivyo kwanza ni awareness. Unajua health imekuwa devolved, tuna county government na pia tuna national government ambayo inaangalia policies. Kazi kubwa sana ama jukumu kubwa sana liko kwenye county government kuhakikisha kwamba kwenye hospitali kuna madaktari wataalamu ambao wanaelewa, kwa sababu tumeona ya kwamba wengi wa Wakenya kabla mtu ajue kuna kansa, kwanza anatibiwa magonjwa mengine, ambapo haswa saa zile wakidiscover kwamba yeye ako na saratani inakuwa ni too late, ama pia amepewa zile dawa ambazo hazikuwa zinafaa.
Hapo hapo tu mheshimiwa, katika swala zima la kaunti na nafasi za kaunti katika kujaribu kupambana na ugonjwa wa saratani, kuna uwezekano, manake wengi wanasema kwamba ingekuwa vyema pengine nyinyi kama wabunge mkabuni sheria ambayo itashurutisha serikali za kaunti kutenga fedha za kiasi fulani kwa ajili ya pengine kuweka vifaa vinavyohitajika, kwamba katika bajeti yao lazima pengine kila mwaka wawe wanatumia fedha kiasi fulani kwa ajili ya shughuli hiyo. Hilo linawezekana?
Naomba nichangie kwa hilo jambo.
Inawezekana, lakini kwanza vifaa havitasaidia kama watu watakuja kwenye hospitali wakiwa wagonjwa zaidi.
Kidogo tu.
Kwa hivyo kwanza ni kuhakikisha kwamba kuna wale community health workers ambao wanatembelea watu kwenye nyumba zao, ambapo sasa wanawaelezea Wakenya kama ni pale kwenye kijiji, enda ukaangaliwe kama ni saratani ambayo sasa inashika matiti, wamama wanaelezewa vile wanaweza wenyewe jiangalie ili wajue kama kuna kasoro waende kwenye hospitali. Pia I think kansa sana imeletwa kwa sababu ya hata vyakula ambavyo tunakula, nutrition. Hata wale ambao ni wagonjwa wa saratani, ni chakula gani ambavyo wanavikula ama saa zile wako kwenye ile treatment yao. Usioni kama kuna watu wetu wa Kenya wengi hawafuatiliwi. Ukienda pale kwenye hospitali labda utaambiwa haraka haraka utafanyiwa ile chemotherapy ama radiotherapy, lakini hata kufuata mgonjwa akimaliza hiyo chemo, akienda nyumbani anakula vyakula gani, nani anamwangalia? Unajua kuna mambo mengi sana. Kwa hivyo vifaa havitasaidia wakati huu. Vifaa vipo na haswa hata kuna national government, kuna vifaa imepeleka kwenye counties, zingine hazitumiwi, zingine zinatumiwa, lakini hata haziko utilized hata nusu ya ile kazi inafaa kufanya. Kwa hivyo pia tunaangalia, tulikuwa na mswada ambao unaletwa na Gladys Wanga, ambapo tunaangalia training ya wale oncologists, kwa sababu kusema kweli wale oncologists ama wale madaktari wa saratani wengi wako vijijini, wako kwenye mji kama Nairobi ama Mombasa ama Kisumu.
Naam.
Lakini ukienda kule ndani hautapata specialist wa cancer. Na pia kuna zile categories, kuna wale nurses ambao ni oncology nurses, kuna vyuo ambavyo tunafaa sisi wenyewe kama serikali kutrain, na hiyo ndio tunaona itafaa zaidi, ambapo tutakuwa na experts wengi ambao wanaweza saidia kutoka kwenye kijiji, kwa sababu wengi wa wagonjwa wa kansa wanakuwa referred kwenye Kenyatta National Hospital. Ukifika pale unapata kuna line, unaambiwa hutaonekana mwezi huu, utangojea miezi 2 ama miezi 3, na unajua kansa haiwezi ngojea. Kwa hivyo kuna gaps ambazo sisi wenyewe tumeziona na tunaziaddress, na haswa kuna ile Cancer Institute ambapo kwenye Health Act ya 2017 iko sasa operation, na tutakuwa na mkutano na wao kwa sababu wale Cancer Institute walikuwa wakae ili wawe advisors wa serikali maneno ya saratani, lakini hatujaona yale maneno ambayo wanafanya. Kwa hivyo sisi kama kamati tunataka tukutane na wao ili tujue kama kuna yale maoni yao ambayo labda wamepatia serikali haijafika ama bado wanafanya kazi, ili kuhakikisha kwamba Wakenya wengi watasaidika.
Asante sana. Naam, shukran sana Mheshimiwa Sabina Chege. Bila shaka ni mengi ambayo yanaonekana yanafanyika katika bunge la kitaifa, lakini Mheshimiwa Gertrude, wengi wanaona pia nyinyi kama maseneta mna jukumu ambalo ni la msingi zaidi, kwa sababu ule uhusiano wenu wa karibu na serikali za kaunti na jukumu lenu la kuangalia ni namna gani serikali za kaunti zinavyofanya kazi, kunaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika nyinyi kusukuma kisheria kuona kwamba serikali za kaunti zinatenga fedha za kutosha kwa ajili ya shughuli za kansa.
Asante sana kwa kunipa hii nafasi, na nataka niseme ya kwamba kama seneti tuna represent counties and the county governments, na kwa hivyo jukumu yetu ni kuona kwamba hata wakati tunazungumzia mambo ya universal healthcare imepelekwa mpaka mashinani, sababu tukizungumza mambo ya healthcare na hatujaipeleka mashinani, then tutakuwa hatujawakilisha Wakenya, na jukumu yetu kama seneti ni kuensure that services are delivered to the counties. Na nataka niseme kwamba katika seneti tumekuja na amendment bill May 2019, na hii bill ina manufaa sana kwa counties sababu imefanya amendment ile kutakuwa na prevention and control of cancer in counties. Sasa kwa hivyo seneti inataka kujumuisha, inataka serikali ndogo pia iweze kujihusisha na mambo ya kansa, sababu ukiangalia mashinani utapata kwamba watu wakipata kansa services haziko mashinani, ni lazima waende Kenyatta Hospital for services. Na hiyo ni mzigo sana kwa Wakenya, na sisi tunataka ya kwamba tuhudumie Wakenya. Inatakana Mkenya kama yuko Kirinyaga, inatakana Mkenya kama yuko Kerugoya, subiri nizungumze kwa sababu mimi nimekuja hapa yeah.
Ndio. Endelea, endelea mheshimiwa, endelea.
Inatakana kwamba wapate hizo services hata wakiwa Kakamega ama Mombasa, lakini ile kuja mpaka Nairobi hiyo haitakani, sababu wengi watakufa hata wakiwa kwenye line. Sasa katika seneti tunasema kwamba mambo haya inatakana yapelekwe mashinani, na ikipelekwa mashinani tunapendekeza kwamba katika hii amendment bill, marekebisho hii bill, tunasema ya kwamba kila county iwe na cancer center in the 47 counties. Na tukifanya hivyo,
Wakati mwingi mheshimiwa, kunakuwa na mapendekezo mengi sana kama ulivyomsikia Mheshimiwa Sabina kutoka katika Senate, kutoka katika bunge, lakini utekelezaji wakati mwingi huwa ni changamoto kubwa. Nyinyi mnahakikisha kwamba mtahakikisha vipi kwamba hata huu mswada ambao mnauandaa kwamba mtausukuma kwa kiwango kwamba tuanze kuona utekelezaji wake?
ningependa kwamba sababu niko studio na mimi ni mwanasheria, unipe nafasi yangu kuzungumza kuhusu suala hili vile seneti inafanya, vile ulipatia mwenzangu nafasi ya kuzungumza vile wanafanya katika National Assembly.
Endelea mheshimiwa.
Ya, na ningependa kusema kwamba katika hii amendment bill tunapendekeza kwamba serikali ichukue kama jukumu yake kuensure that in the cancer centers kuna committee ile itashughulikia Wakenya, na hii committee itaona ya kwamba imefanya kazi ya prevention, kuzuia kansa, imefanya kazi ya diagnosis, imefanya kazi ya screening, imefanya kazi ya kujua ya kwamba hata mtu akipatikana na kansa apate matibabu. Sababu ikifika wakati wa screening utapata Mkenya wa kawaida hawezi kuwa na pesa ya kumwezesha kwenda screening, na utapata saa zingine kama ni kwenda screening, kama ni Kenyatta Hospital ama line itakuwa refu sana. Lakini mambo haya yakiwa mashinani, Wakenya watahudumiwa, na kama seneti tunataka kwamba Wakenya wahudumiwe, na tunasema kama seneti ya kwamba counties inatakana ikifika Budget ya development iweke kiumbele ya kwamba kuna cancer prevention iko in front of the budget na iwe kwa development plan ya kila county, sababu ikiwa kwa development plan ya kila county tutazuia hii mambo ya wa Kenya wanasuffer, wanaenda Kenyatta Hospital peke yake ama wanaenda wapi peke yake. Kila county itashughulikia watu wake wa kansa, na inatakana pia kuwe na database ya wale watu wako na kansa, na inatakana hata hiyo database committee ishughulikie ione ya kwamba kuna matibabu na hata tena wa report kwa the executive kuonyesha ya kwamba hii center ilifanya hivi, ilipata kuna watu wangapi na kansa, ili all activities zifanye nini, zipeleke the executives wajue. Na tena tunasema kwamba hii ikiwa sheria, then the counties will be mandated to follow the law. Yes.
Kwa kuna mwanga wa matumaini na
Kuna mwanga katika seneti, ndio nasema kwamba kuna matumaini seneti.
tunatumai kwamba Tunatumai kwamba haitaishia tu kwenye ripoti na mazungumzo katika bunge la Senate, na tutaanza kuona vitendo vikifanyika.
La hasha, haiwezi ishia tu hapo, sababu tutafanya oversight, na kufanya oversight tutataka kujua ya kwamba ile pesa ilipelekwa mashinani counties imeshughulikia issues za cancer, na tutaenda tuone mambo ya paperwork na tuone kabisa kama wamefanya marekebisho yote. Na pia tunataka sasa kusema kwamba yale mambo yanatendeka katika county kuhusu madaktari, ni lazima governors waache kusumbua madaktari, because hatuwezi sema tunaongea mambo ya prevention ya cancer na hatupatii.
Na wakati bado kuna migomo mingi katika kaunti zetu. David, pengine kabla ya kwenda mapumzikoni, maanake nataka tupate mapumziko mafupi. Swala zima la tumeona katika miaka ya 90 wakati ugonjwa wa ukimwi ulianza kuwa ukachachamaa sana, ukachacha sana. Serikali ilitangaza kuwa janga la kitaifa na watu wakaanza kuifanyia kazi, watu wakaanza kuhamasisha, na mpaka sasa hivi tunaona maambukizi yamekwenda chini kwa kiwango kikubwa. Unadhani ni wakati sasa serikali kutangaza saratani kama janga la kitaifa?
Kabisa. Ingekuwa hata imetangazwa labda miaka 10 iliyopita. Manake tuliona takwimu ambazo tunazipata kutoka kwa ile register ambayo tuko nayo, although it si perfect, lakini tuko na takwimu za kutuonyesha kwamba ugonjwa umekuwa ukiongezeka zaidi. Kwa hivyo ugonjwa wa saratani na hata magonjwa ambayo si ya kuenezwa ambayo tunaita broadly non-communicable diseases ni janga kwa wakati huu, sababu si saratani, ongea mambo ya saratani ama magonjwa ya moyo ama magonjwa ya kisukari kwa wakati huu ndio yako katika second only to infectious diseases kwa ambao zinaua Wakenya wengi zaidi na ambao pia zinaathiri hata uchumi wetu. Maanake wale wanaoathiriwa na haya magonjwa ni watu ambao kwa kawaida wako kwa biashara zao, kwa mashamba zao, ni watu ambao wanachangia kwa uchumi wa kitaifa.
Hapo hapo katika uchumi tutakuja baada ya mapumziko tuangalie ni kwa kiasi gani nchi inaathirika kiuchumi kutokana na kushughulikia kwanza wagonjwa ambao wanaugua saratani, lakini vile vile ni namna gani pengine tunaweza tukasonga mbele tukapunguza huo mzigo katika uchumi wetu. Sam, pengine dakika moja tu kabla hatuja kwenda mapumzikoni, kuna njia yoyote tunaweza tukafanya pengine ili hazina ya bima ya kitaifa iondoe vile viunzi au vile vikwazo vilioko kwa ajili ya mgonjwa kupata aina yoyote ya matibabu ya kansa?
Asante sana kwa swala hilo. Kwanza kabisa nilivyoelezea awali, bima yenyewe inaangalia saratani in three aspects. There is the aspect of access, there is the aspect of quality, there is the aspect of affordability. Now, when it comes to access, there are these service centers which have been contracted to offer services for cancer patients. We have more than 30 cancer centers that are offering chemo in the country. They have been contracted by the fund, and there have been engagements with the fund so that they are able to offer cancer care to the beneficiaries. There are an additional 7 which are offering radiotherapy. Now, the challenge with this is that most of them...
Sam, kuna shangazi yangu anakusikiza Nakuru na angependa kusikia unasema nini vizuri, mama wa kijijini kule. Tujaribu kuweka na Kiswahili Kiswahili angalau watu wanufaike zaidi.
Okay, shida ambayo tuko nayo ni kwamba majority of these centers ziko katika urban areas. So access to those rural areas or far-flung areas is a challenge to the fund. We would wish to have it broadly acceptable, or rather accessible to everybody in the country. But that remains a challenge because of the location of those urban areas. Kwa hivyo, Hata kama tunaangalia the location of these centers, ni vizuri pia kuangalia the human resources that are available in those centers. It will be good to have the specialists there, but then I would engage the legislature or the ministry. How do you attract and retain the oncologists in those centers? Kwa sababu they need to be there to be able to offer the quality of services. Now, when it comes to the quality of services within the fund, tunaangalia concept ambayo inaitwa payment for performance. It's not just about reimbursing for the treatment of a particular patient, but what value are you getting for each cent that you pay for that patient? How many lives are saved because of the intervention that has been made? What is the quality of life that is improved by the fund paying up a particular amount? So kama Makumi alivyosema, kuna hiyo aspect ambayo they contribute to the economy.